Hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya, ikiwa tupo katika zile siku 16 za kupinga ukatili wa kijinsia zinazoanza tarehe 25 mwezi wa 11 mpaka tarehe 10 ya mwezi wa 12. Katika kutambua hilo, jeshi la polisi mkoani Mbeya wamefika nyumbani kwa mzee Emmanuel. Huyu ni mzee ambaye ni mlemavu wa macho ambaye hawezi kuona. Licha ya mapungufu hayo alionayo, hana ndugu, hana watoto ambao wanaweza kumsaidia. Jeshi la polisi katika kuelekea siku hizo 16 kilele wamefika hapa, lengo lao kubwa ikiwa ni kutoa elimu pamoja na kutoa misaada ya vitu mbalimbali kwa mzee Emmanuel. Wameleta hapa sabuni, mafuta, sukari sambamba na chumvi kwa ajili ya kumsaidia mzee huyu ili aweze kujikimu katika maisha. Naitwa Enoki Simon na hii ni Wasafi Media kutoka hapa Mbeya.
Kila mtu anatakiwa kumjali mtu kwa ule utu wake, awe mwanamke, awe mwanamme, awe mtoto, awe wa jinsi yoyote, mlemavu ama aina gani, mradi ni binadamu yu hai chini ya jua, anapaswa kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake. Lakini baada ya kutambuliwa na kuthaminiwa utu wake, ina maana basi atakumjali. Sawa jamani? Sasa lengo kubwa sio hilo, yani hii tunaona hivi vitaisha. Lakini je, kama hakuna ari ya kuweza kutambua na kuthamini utu wa mtu, vitaendelea kuwepo? Havitaendelea. Lakini cha msingi ni kwamba kweli kuna watu wa aina mbalimbali wenye mahitaji mbalimbali, lakini kubwa tuangalie jinsi gani ambavyo tunawezeshana. Ni jamii moja, tujaliane, tuhakikishe usalama wao. Lakini hatujaja tu kama sisi wanawake wa polisi. Kamanda wa polisi mkoa wa Mbeya, na yeye ndiye aliyetupa idhini hii, kwa sababu sisi tuko chini yake, na yeye ndiye aliyetuwezesha hata tukaweza kufanikiwa kufika hapa tulipo na kuweza kutoa elimu hii. Yeye ametuma salamu kwamba anawathamini sana wananchi wa eneo hili, lakini anawaomba ushirikiano wenu wa dhati kuhakikisha kwamba mnakuwa salama, watu wa aina zote tuwe salama. Lakini pale tunapoona viashiria vya aina yoyote ile ya uvunjifu wa amani na usalama, tusisite kushirikiana na kutoa taarifa ili viweze kushughulikiwa mapema.
Mimi naitwa SSP Debora Lukololo, ndio mkuu wa polisi wa wilaya ya Mbalizi. Umoja huu au shughuli hizi za kupinga ukatili tunatakiwa tusimame wote, wanaume na wanawake, lakini wanaume wengi wamekuwa kama wanaona kama ni mambo ya kike, eh? Kwa hiyo ukiona wengi wanawake wananyanyuka kuja kufanya jambo hilo. Kilichokuja mbele yenu ni kidogo sana, lakini kikubwa ni upendo na kutangaza kwamba ukatili wa kijinsia ni mbaya kuliko muuaji. Huwa nasema ni afadhali mtu akifika akuue uzikwe kuliko mtu anayekufanyia ukatili wa kijinsia, kuliko anayefanyia mtoto ukatili. Ni afadhali amekuwa amekuzikwa amepumzika. Si mnaelewa eh? Wamama mnaelewa jinsi ambavyo nyumbani mkifanyiwa ukatili unaumia maisha yako yote, mpaka kizazi chako kinafanya nini? Kinaumia. Wengi wameangukia kwenye dimbwi la kufanya ukatili, lakini pia kuna wanawake ni wakatili kweli. Kwa hiyo tunatangaza wote, wanawake kwa wanaume, tuacheni ukatili wa kijinsia. Ni mbaya, unaumiza mwili na roho na nafsi.
Naitwa Assistant Inspector Immaculata Abson Mwalwanda, ni msaidizi wa mkuu wa dawati la jinsia na watoto mkoa wa Mbeya, kitengo cha dawati ambalo kinashughulikia makosa ya ukatili wa kijinsia. Wazazi bado hawajajua kama simu janja zinawafanyia wakatili watoto wao bila wao kujua. Kwa mfano, unajikuta mtoto anaomba simu kwa mamake acheze game, mama anajua mtoto anacheza game, lakini kumbe mtoto ameshavuka ile mipaka, ameshaenda kufungua picha ambazo sio nzuri. Unakuta wazazi wengi wanakuwa na picha ambazo sio nzuri kwenye simu zao. Sasa ile simu unapokuwa unampa mtoto hujaweka password au hujaweka, yani hujafunga zile picha zako au zile video zako. Mtoto akiingia tu kwenye simu haendi kuangalia game, anaangalia zile picha. Akishaangalia zile picha, anarudi sasa kuja kutaka kuzifanyia, azifanyie, tunaita afanyie majaribio. Atafanyia majaribio kwa nani? Anakuja kufanyia majaribio kwa watoto wenzie. Kwa hiyo hapo ukiangalia kesi nyingi zinazoripotiwa, ukimuuliza mtoto hili swala ulilolifanya, labda amefanya ukatili wa kingono kwa mtoto mwenzie, unamuuliza kwamba Hiki kitu umekijulia wapi? Anakwambia niliangalia kwenye simu ya mama au kwenye simu ya baba. Kwa hiyo rai yetu kama sisi jeshi la polisi kupitia kitengo cha dawati la jinsia na watoto, tunawaasa wananchi au tunawaambia wananchi kwamba hizo simu janja, hebu jitahidini mnavyowapa watoto muhakikishe umeweza kuzifungia, yani umezificha, yani taarifa ambazo unaona sio sahihi kuziangalia mtoto.
Kwa zawadi, lakini pia kwa elimu, lakini pia kwa kututambua na kuthamini kuja huku Mbalizi, kwa sababu ninachojua watu wenye mahitaji wako sehemu nyingi, lakini mkaona kwamba Mbalizi ni sehemu pekee ambayo tunaweza kuja kufanya hii huduma ya elimu, lakini pia na huduma ya zawadi. Kwa hiyo kiuhalisia mimi kwa niaba ya ustawi wa jamii nilikuwa naomba kutoa shukrani zangu za dhati sana na kushukuru sana kwa kututambua. Ujio wenu polisi unatupa nguvu sana. Hata tunapokuwa tukipita kwenye haya mambo ya ukatili na kuangalia labda kukemea au kutoa elimu, lakini pia mkionekana mmefika polisi, inaonekana tuko pamoja na tunachofanya kinatupa nguvu sana. Kwa hiyo mimi nashukuru sana kwa kufika na kutambua maeneo kama haya kwenye haya mahitaji maalum yanatupa nguvu sana na tunapata nguvu ya kuendelea kufanya kazi zaidi. Kwa hiyo zaidi ya yote nafikiri mengi yameongelewa. Nashukuru, na wakati mwingine kama alivyosema mwenyekiti wa kitongoji, tutajitahidi kujipanga zaidi ili watu wengi wafike na wapate elimu hii kwa upana zaidi.
Naitwa Joseph Januari Mwakalebela, mwenyekiti wa kitongoji cha Ndola, kata ya Nsalala. Kwa kweli moyo mliouonyesha huu kama jeshi la polisi mnatukumbusha hata sisi kama jamii, kama mlivyosema kwamba hata sisi pia tuonyeshe moyo wa namna hii. Na mimi niwaahidi tu, kwa kuwa nyinyi mmeanza kwetu hapa, na sisi najua tu ipo siku tutawaita wasema leo na sisi wananchi tunataka kufanya jambo fulani. Nina imani na tutafanikiwa. Kwa hiyo niwashukuru sana, niwapongeze sana pamoja na kazi tunayofanya. Unajua sisi kama jamii tunapoona polisi tunajua labda polisi kazi yao ni kukamata tu na kufanya nini, lakini kumbe mna mambo mazuri kama ya kufanya. Mimi naita huu ni utume.